Es Salaam Yanga Afrika imesajili wachezaji si chini ya 28. Na wote waliokuja Yanga hao wachezaji wa Yanga na wote wanajua mpira. Akikosekana huyu anakava huyu pengo lake, akikosekana huyu anacheza huyu. Dar es Salaam Yanga Afrika mwaka huu tumesajili wachezaji wasiopishana sana viwango, kwamba viwango vinafanana.
Lakini pia bana, tunakuja kuona kutakuwa kuna vita katika eneo la ushambuliaji. Geita wanaye George Mpole, nyinyi mnaye Fiston Mayele.
Ndio.
Unafikiri bato ya siku leo nani atashinda?
Kwanza nikwambie kitu kimoja ndugu mtangazaji. Sio kwamba timu zote tulizozifunga hazijui mpira na si kwamba hawana washangiliaji. Timu zote tumezifunga, washangiliaji wanao na mpira wanajua, ila wanakutana na wanaojua zaidi, na ndio maana tunapata matokeo kila timu tunaocheza naye. Kwa hiyo hata hawa Geita wanajua, lakini wanakutana na watu ambao wanaojua zaidi kupita wao. Kwa hiyo yani sisi hatuna shaka ya George Mpole, Kevin Yondani wala Juma Nyoso. Tunachukua pointi zetu tatu, tunaweka mkobani, tunarudi zetu Dar es Salaam.
Hao uliowataja ni wakongwe, lakini pia Kevin Yondani alishawahi kuichezea Yanga. Unafikiri siku ya leo aweza kuwapa ugumu?
Kuichezea Yanga kwake ni moja ya kazi na hana ugumu wa aina yoyote. Alikuwa mwanetu, alikuwa anaihudumia Yanga. Sasa hivi amekuja Geita Gold, anaihudumia Geita Gold. Atabaki kuihudumia Geita Gold. Sisi kwetu tunajua kufuli gani yani ile kufuli funguo tunaye sisi. Tunajua tumfungue wapi, tukachukue pointi tatu, tunarudi zetu Dar es Salaam.
Lakini pia kwenye eneo la ulinzi yupo David Kameta Duchu aliyewahi kuitumikia Simba pamoja na Juma Nyoso.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wote wameshacheza ndani ya klabu ya Simba.
Ndio.
Huoni kama kutokana na wao kucheza Simba leo wanacheza dhidi ya Yanga hawaweza kuwapa shida ya namna yoyote?
Ndio. Wale walikuwa wanaichezea Simba, walikuwa wachezaji wa Simba kipindi hicho. Sasa hivi wapo Geita Gold. Bado wote unajua Simba kwanza ni timu ambayo sisi tunaifunga mara nyingi. Kwa hiyo kumbe wana allergy ya kuichezea Simba ambaye timu tunaifunga mara nyingi. Kwa hiyo hata wamekuja hapo bado wana uambukizo ule, wanaiambukiza naye Geita Gold kuijua kwamba wachezaji wa Simba na sisi Simba ndio timu ambayo tunaionea hapa Tanzania. Kwa sababu hakuna timu yoyote sisi tunaionea zaidi ya Simba. Kwa maana hao walikuwa wachezaji wa Simba, basi inshallah tunaenda tunachukua pointi tunaondoka.
Bana, ulivyosema mnaionea Simba, kuna watu wamebisha huku. Nani amebisha?
Muulize, tunakwenda kwa ngoja, tunakwenda kwa kanuni.
Amebisha?
Tunakwenda kwa kanuni na tunakwenda kwenye rekodi, na ndio maana nazungumza kwamba tunawapiga, yani hao ndio tunawapiga timu yote. Yani hakuna timu yote inayotusumbua hapa Tanzania kama Simba. Muulize, Yanga ishampiga Simba miaka mingapi?
Mwakilishi wa nchi. Simba anawakilisha nchi wewe.
Unaona bwana? Simba ndio klabu ya watu sisi nyepesi kuchukua pointi, nyepesi kuifunga.
Acha zako wewe.
Bro, unaposema hivyo kuna mtu kabisha. Bana, unabisha kwa fakti gani?
Nabisha kwa sababu mimi nawakilisha nchi.
Ndio.
Mpaka sasa hivi taifa nalibeba mimi Simba. Kwani aseme huyu kwamba Simba anatunyanyasa kivipi? Nishamfunga hela shazirudisha huyu.
Yeye anakuambia issue kubwa Yanga, yeye msimu yote ni kumuonea Simba.
Nabisha, nabisha.
Ndio. Lakini sio kwenye kuiwakilisha nchi.
Kwenye fact gani anayobisha?
Umeona? Kwa hiyo kama unabisha, nyinyi Simba muonewi, bisha kwa fakti.
Nitolee fact.
Yaani bisha kwa pointi. Bana, inaonekana hii bata umeshinda.
Nimeshinda.
Hapana, hajashinda.
Basi ndio iko hivyo.
Hajashinda.
Iko hivyo. Yaani ndio vibonde wetu. Kwa sababu ndio timu. Yaani ukilala ukilala ufikiri Simba. Yaani sisi tukilala huwa tunafikiria timu vidogo vidogo vinaweza vikasumbua, lakini sio Simba. Kwa sababu Simba unakamata, unatia mfukoni, unaendelea kutembea na mambo yako.
Kama si ndio mnaonea.
Ndio.
Waoneni basi kwa kutetema kidogo hapa tuone.